Hola, Mungu akubariki sana. Sehemu hii ni sehemu ya 14 ya kuendelea kujifunza. Somo ni kusikia sauti ya Mungu. Na katika mada hii au katika sehemu hii ya 14 nataka kuendelea kuelezea matokeo au mabadiliko ya tabia ya mtu ambaye anamsikia Baba kwa mfano wa Yesu. Nataka kusisitiza kwamba Yesu alikuja duniani ili awe kielelezo cha mtu anavyotakiwa kurelate na Baba. Yaani mtu anatakiwa awe ahusiane vipi na Baba. Mfano wa jinsi ya kuhusiana na Baba ambao umekamilika kabisa ni mfano wa Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani. Kwa hiyo nitaendelea kusoma maeneo ambayo yatakuwa yananiongoza jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa akirelate na Baba yake. Sasa kwa hapa nitasoma Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 28 mpaka wa 30, tuone impact ya Bwana Yesu kurelate na Baba yake, kusikia kutoka kwa Baba yake. Inasema, Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia wakasema ya kwamba kumekuwako ngurumo. Wengine wakasema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Kwa kuna mambo kadhaa hapa ambayo tunayaona sasa. Bwana Yesu ana confidence kabisa. Nikianzia mwisho, ana confidence kabisa kwamba hakuhitaji ile sauti ya nje ili kuweza kuthibitishwa na Baba yake. Wale watu kwanza walipoisikia ile sauti hawakuidiscern, hawakucomprehend nini kilichokuwa kina, yani walisikia tu mugurumo, hawakuelewa chochote. Na amesema maneno ya intelligible language kabisa. Amesema nimekutukuza na nitakutukuza tena. Intelligible language kabisa, yani ni lugha ambayo ni ya kusikika, watu wanaweza kuelewa kabisa. Kwa hiyo ulimwengu hauna uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kusikia sauti ya Mungu ni lazima umjue huyo Mungu, ufahamu Mungu yeye ni nani. Sehemu ya 13 nimesema Mungu ni Baba. Baba sio baba tu, baba mwema, baba mpaji, baba mkarimu, baba mpole, baba ambaye yuko kwa ajili yako, baba anayekuthibitisha, anayekuaffirm. Kwa ni lazima umwelewe Mungu hivyo. Akiongea au ukisikia sauti inaongea vitu vingine, unasema kabisa huyo sio baba. Ukisikia sauti inakukandamiza, inakufanya kuwa wewe ni matope, na kufanya kwamba wewe hufai, huyo sio baba. Mfano, mtu akikwambia wewe ni mwana wa mbwa, wewe sijui ni mtu ambaye huna thamani, wewe sijui umelaaniwa, Mungu hakukubali, Bwana asema sijui anakukataa, Bwana asema kwa sababu hivi na hivi nimekasirika, huyo sio baba. Baba hakukatai, baba hakugandamizi, baba hakufanyi kuwa mdogo, hakufanyi kuwa matope, hakukasiriki, hakudharau. Baba ni mkarimu na ana heshima, yaani anakuheshimu kweli kweli, atakustahi, hata kuaibisha. Labda uwe tu umezidi sasa na wewe yani sio yeye tena atakaye kuaibisha, bali wewe mambo unayoyafanya sasa yamefika mahali inabidi tu yawe exposed. Anayekuwa expose hapo sio baba tena, ni wewe mwenyewe tu na mazingira yako. Hapo sawa. Lakini kwa maisha ya kila siku ambayo tunafanya makosa mengi tu, baba hata kuexpose kwa watu, hata ya expose yale mambo kwa ukarimu, kama vile yani kwa jinsi ambavyo wewe utaweza kuyapokea.
Na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo katika hiki kieneo tulichokisoma hapa, Yohana sura ya 12 mstari wa 28 mpaka 30, anasema, Baba, unitukuze kama nilivyokuwa huko mbinguni. Baba anasema nimekutukuza na ulitukuze jina lako, eh? Ninalitukuza, nimelitukuza na nitalitukuza tena. Kwa hiyo kumbe Baba ukiwa unaweza kumsikia Baba, utasikia akisema analitukuza jina la Yesu. Analitukuza jina la Yesu lililoko ndani yako. Jina la Yesu linalotoka kinywani mwako atalitukuza. Jina la Yesu linalotoka kinywani mwako litaonekana kuwa na utukufu, litaonekana kuwa na nguvu, litaleta matokeo. Ndicho hicho ambacho Baba atakifanya kwako wakati wote. Atakifanya hicho wakati wote. Kitu kingine ambacho pia nitaka niendelee sasa kukichomekea hapa ni kwamba wakati wote Bwana Yesu alivyokuwa anamuaddress Mungu, alikuwa anasema Baba, anamuita Baba. Unapokuwa na unasikia sauti ya Mungu excuse me, ukiwa msikilizaji wa sauti ya Mungu, utajenga mahusiano na Mungu kama Baba na utamuita Baba. Actually hapa Bwana Yesu hamuiti tu Baba, Father, anamuita Daddy. Daddy, litukuze jina langu kama vile lilivyokuwa limetukuzwa hapo kabla. Daddy akasema, nimekwisha kulitukuza na nitalitukuza tena. Niko upande wako, niko pamoja na wewe, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo unavyojifunza kusikia sauti ya Mungu, utaanza kumuaddress Mungu jinsi inavyotakiwa, kwa mfano wa jinsi Yesu alivyokuwa anamuaddress Mungu. Wakati wote alikuwa anamuita Baba. Ukisoma katika Yohana sura 5, hiyo Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 19, anasema Baba yangu ananipenda. Kwa hiyo kumbuka ile tumesoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Unatakiwa kuchukua hiyo kwako. It applies to you. It's not only him, it's not only to Jesus, it also applies to you that this Father dearly loves you. He actually adores you. He likes you. Anakupenda. Kwa sababu anakupenda. Ile Yohana 5:19. Kwa sababu anakupenda, anakuonyesha mambo yote. He does not hold any mysteries over you. Kwa wewe hakufichi neno lolote. Anakueleza mambo yote wazi wazi. So go with an expectation of knowing, or I mean receiving everything. And he does not have any mysteries. He does not have any secrets with you. Hana siri na wewe tena, kwa sababu amefanyika kuwa baba yako na wewe ni mwanaye mpendwa wake. Anakupenda sana, hakufichi neno lolote. Unakumbuka tulivyoanza kujifunza, niliongea habari ya Abraham, nikasoma mstari mmoja pale ambapo baba anasema, je, nimfiche Abraham jambo ambalo anakwenda kulifanya ikiwa huyu Abraham atakuwa baba wa mataifa yote? Sasa si Abraham tu, zaidi sana kwako wewe. Je, anasema nimfiche Chemo hili neno ambalo linakwenda kutokea, linakwenda kutokea katika nchi yake, linakwenda kutokea mtaani kwake, linakwenda kutokea kazini kwake, linakwenda kutokea kwenye huduma yake, linakwenda kutokea kwenye ndoa yake.
Linakwenda kutokea kwenye maisha yake, linakwenda kutokea kwa watoto wake. Nimfiche kweli hili neno linalokwenda kutokea kwenye biashara yake? Ikiwa huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Bwana Yesu anasema Baba yangu ananipenda, ndio maana ananionyesha yote. Sasa mimi sifanyi neno lolote isipokuwa nimemwona Baba yangu akilifanya, kwa sababu ananipenda, ndio maana ananionyesha mambo yote kabisa anayoyafanya yeye, yote. Hakuna siri anayoificha kwangu, hanifichi chochote. Kwa hiyo ushirika ulionao wewe na Baba ni ushirika wa kiasi cha yeye kutokuficha neno lolote. Hakufichi neno lolote. Huhitaji kufanya jitihada sijui za kupiga magoti na nini ili kumuomba akueleze siri zake. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anataka sana kukuonyesha siri zake kuliko wewe ulivyo tayari. Yaani wewe utayari wako wa kuzijua siri za Mungu ni 1% tu. Inawezekana ikawa si asilimia, inawezekana ni 0.0.0.01 ndio utayari wako wewe wa kutaka kuzijua siri za Mungu. Lakini yeye yuko tayari 100% akuonyeshe mambo yote. Imeandikwa hiyo katika Yohana hiyo sura ya 14 kumhusu Roho Mtakatifu. Ni sura ya 14 au 16, Anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaonyesha, atawapitisha katika kweli yote, atawaonyesha yote na kuwakumbusha yote ambayo Baba aliniagiza, aliwaagiza. Yote imeandikwa katika waraka wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 na ule wa 27. Anasema mnao upako kutoka yeye aliye kwake yeye aliye juu, nanyi mnajua mambo yote. Anasema na ule upako ulioko ndani yenu utawafundisha, unawafundisha mambo yote, wala hakuna haja ya mtu mwingine kufundisha neno lolote. Kwa nini? Ndiyo mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni kwamba ninyi muyafahamu mambo yote. Unaposikia sauti ya Baba, Baba anakujulisha mambo yote, hakuna kificho. Sasa hii ni kweli kabisa. Na kama ni kweli kabisa, kwa nini usiweke makusudi ya kwamba mimi nataka kumsikia Baba? Social media haina taarifa za kutosha unazozihitaji. By the way, social media ni lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Tutaendelea sehemu inayofuata.